Yaliyopita kwenye Mpiga Picha Muhuni. Hello. Nimekuja mteja. Aya. I see. Mungu anajua kuumba. Nini hicho? Zubeda. Habari za saizi?
Habari za saizi, kawasalimia hao malaya wako ambao kazi kuwapiga picha tu, huji na chochote hapo wanachokileta nyumbani. Hivyo mwanaume unajielewa kweli wewe? Yaani tangu asubuhi mpaka saizi ndo naleta mboga nyumbani kweli? Hiyo hela si ungekuwa umeniachia mimi ningekuwa nimeshapika hapa, nimekula nimeshiba. Eh? Naomba hiyo mboga. Naomba na hiyo hela ya unga.
Lakini mke wangu Zuena, wewe unashindwa tu kujua kwamba hizi ni changamoto. Mimi nimekwenda kupiga picha, nimekutana na machangamoto. Na kama ungejua kwamba upigaji picha una changamoto kama haya nilionayo mimi ningekuwekea wewe, nafikiri usingekuwa na mimi mpaka sasa hivi. Ungekuwa umekwisha niacha wewe. Lakini wewe ulioni hilo. Unajua labda mimi naenda kucheza tu, si hivyo kama unavyofikiria. Hapo kwenye hela ya unga nilikuwa naomba kidogo nitoke nikapige mishemishe, niangalie michakato, alafu nilete hiyo hela ya unga.
Hivi tangu asubuhi kweli mpaka saa hizi saa 9 unaleta mboga tu bila hela ya unga. Yaani hela mpaka ukazunguke ndio uniletee mimi. Eh? Na umshukuru yule mganga wako kwa kweli kwa kukupa hizo dawa. Inatakiwa umpelekee na zawadi. Mimi sio kukaa na njaa mpaka saa hizi, alafu bado tu nimeendelea kuwa na wewe. Naomba pokea hiyo simu, weka loudspeaker hapa hapa nisikie.
Kwanza hii namba ngeni.
We,
Pili anaweza kawa mteja.
pokea hiyo simu, weka loudspeaker sasa hivi, fanya haraka.
Halo.
Halo, unaongea na Royce. Bila shaka naongea na mpiga picha.
Bila shaka hujakosea, ni mimi mwenyewe mpiga picha.
Nilikuwa nahitaji picha, sijui kama naweza nikapata.
Unataka picha za nje au picha za ndani?
Nataka za nje na za ndani pia. Nipo kazima.
Sawa, nakuja hapo sasa hivi. Nakuja sasa hivi hapo.
Usichukue muda basi, na haraka.
Sawa. Kama dakika 5 mimi nitakuwa hapo.
Ndio maana nikakuchagua wewe.
Hela ya ugali. Hii ni hela ya unga, na kwenda napiga picha na karaka na kuletea hela ya unga. Natoka hapa napitia kwa Jacobo Kamera, naenda kupiga picha na kuletea hela ya unga. Cheka basi kidogo.
Picha za ndani. Karimu, naomba uende na usiporudi bila hela hapa leo, utakacho kufanya leo majirani wote watanishangaa. Ovyo.
Eneo lenyewe ni hili hapa. Na mara nyingi huwa napenda kuwaleta wateja wangu maeneo mazuri kama haya ili wanapopiga picha waweze kujisikia furaha na waenjoy zaidi. Au unasemaje?
Pazuri.
Eti eh?
Bila shaka panavutia na nimepapenda. Ndio maana nikakuchagua wewe. Na imani utanipiga picha nzuri za kuvutia.
Hujakosea kabisa. Mimi ni mpiga picha maridadi sana, na mara nyingi huwa napopiga picha zangu huwa nahakikisha zinatoka vizuri zaidi. Niamini mimi kwa hilo.
Na imani itakuwa hivyo. Vipi, tunaweza tukaanza?
Karibu. Unaweza kujiandaa. Utapigia hapa, utapigia kule, na hata ukitaka ndani ya maji.
Ni sawa.
Katika siku ambazo nakwenda kupiga picha nzuri na zenye ufasaha ni leo. Lengo langu ni kuteka mji, wajue mimi ni nani. Akatae hapa takuwa sio kameramani. Picha maridadi kabisa. Twende na muda.
Okay, sawa. Mpiga picha, nafikiri niko tayari.
Wow. Ah. Yaani katika siku ambazo nitakwenda kupiga picha bombastic, nafikiri ni leo. Maana sio kwa mikato hii.
Eti
Basi tunaweza tukaanza.
ni sawa.
Wacha nijizuie. Maana kwa mikato ya mtoto huyu sio wa kuacha, ila mke wangu nyumbani anasubiri noti. Sio kwa maungo haya. Utaniua mimi wewe. Lo. Niangalie kidogo. Kama unaruka hivi, kama unanyanyua mguu hivi kidogo. Niweze kupata picha ya chini hapo. Aya. Anafanya nini huyu binti? Ah. Kwa jinsi alivyolegea, nahisi kama mbuzi anakwenda kufia kwa muuza supu. Na nikisema ni ule huu mzigo, bila shaka nitatoka kapa. Na nitamweleza nini mke wangu Zuena? Unamaanisha nije huko au? Acha masiala bwana. Wewe bwana, hebu acha utani bwana.
Au hujapenda ofa yangu kwa siku ya leo?
Naanzaje sasa kukataa ofa kama hii? Lakini hamna. Nzi atafia kwenye kidonda.